Sisi ndio wale tunaokatishwa tamaa, lakini bado tunaendelea kupambana kwa sababu tunaamini uwezo wetu haupimwi kwa maoni yao. Ngoja nikupe story kukuthibitishia hilo. Unakijua kisa cha mwewe kwa nini mpaka leo anakamata vifaranga vya kuku? Ni muda mrefu sana. Kuku alienda kuazima sindano kwa mwewe ili aende akashone nguo za watoto wake nyumbani. Mwewe alikuwa sio mchoyo bwana, alimpatia sindano ila kwa sharti moja, kwamba sindano yake irudi kwa wakati. Kuku akasema hamna shida, akachukua sindano nyumbani. Kafika nyumbani kweli katumia sindano, kaiweka mezani. Sasa si unajua mama kuku tena vifaranga, ikabidi atoke nyumbani aende mihangaikoni kwenda kutafuta riziki ya watoto. Mihangaikoni sasa akakutana na bwana mwewe, akamwambia bwana, vipi sindano yangu? Mbona hujaniletea na wakati ulinifuata na shida zako? Bwana kuku akasema samahani bwana, hivi nimetoka nimeshamaliza, naenda nyumbani na kuletea sasa hivi, nisubiri. Kuku huyo kaenda nyumbani. Kufika tu nyumbani kuangalia sindano alipoiweka haionekani. Tafuta kweli, ikabidi aite vifaranga vyake, jamani, vipi niliweka sindano hapa, iko wapi? Vitoto, oh mama tusamee, tulichukua tulikuwa tunachezea, imepotea kwenye mchanga. Mama akatoka, fukua kwenye mchanga, fukua kwenye mchanga, sindano haionekani. Akaona hii balaa, akamfuata mwewe. Kaenda, bwana mwewe, samahani, nilivyotoka huku nyumbani dakika mbili ile watoto wangu wamechukua sindano yako wamepotezea kwenye mchanga. Mwewe mkwala aliyomchimba kama vile nimekusamehe na mimi samahani, ila sasa ndadili na uzao wako mpaka unaponipatia sindano yangu. Kuku akaona ehe, hii balaa, karudi nyumbani. Ila sasa kuanzia siku hiyo mwewe hakuacha kumkatisha tamaa kuku kwa kuchukua vifaranga vyake. Kuku naye hajaacha mpaka leo kuendelea kupambana kwa kufukua chini kutafuta sindano.
Aujourd'hui aussi, c'est
Kwani wewe kuku wako uwaga afukui chini?
La
Unajua anatafuta nini?
Le monde part en couille.
Ni sindano ya bwana mwewe. Imeisha.